Kweli jirani, mimi nazidi kuchanganyikiwa. Nazidi kuchanganyikiwa maana kila hatua. Yaani sasa hivi ishakuwa kama jina langu tupo tupo sasa hivi mimi sijui lolote nilifanya hapa hivi. Kwa sababu kwa kuwa yule mwamba ameingia humo ndani na ubedi tunusikilizie kwanza atachotoka atatoka na nini. Maana ameingia ndani ametoka na mada ya nguo. Sasa hivi ameingia tena ndani, sijui atatoka na mada gani. Yaani mimi kama jina langu tupo tupo, naomba nifanyie subira jirani yangu. Mimi naamini kwamba sitakuacha kila atakalojiri. Nitahakikisha unajua. Niache kidogo.
Sawa, mimi nakuelewa mzee Tupotupo. Kiangu.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna jamaa. Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana. Usiku umenyamaza, majonzi yanabubu
Yes, mambo vipi?
Poa nzima.
Aisee, mimi mzima. Vipi unaendeleaje wewe?
Ah, jambo, nashukuru Mungu.
Ah, vipi? Unatoka wapi huko?
Kwani wewe una taarifa katika kijiji chetu hiki?
Taarifa?
Ndio.
Hapana, mimi sina taarifa zozote.
Mama yake Kingo amefariki.
Mama yake Kingo?
Ndio.
Amefariki lini?
Hii siku ya tano bado hajazikwa. Na mimi ndo natoka huko huko msibani.
Aisee.
Mara tumekaa pale msibani, mara tunaona mganga anakuja, nikaamua bora niondoke zangu, sije nikatolewa kikoa bure.
Sawa, kwa mpaka kuna na waganga tena?
Ndio.
anaota majumba
Sawa, hebu ngoja basi na mimi nifike hapo msibani.
Basi poa.
Hapo baadaye.
Ah, poa.
na njaa ya haraka, mikono yake mitupu.
Oh, Kinjo. Nakusikiliza ndugu yangu.
Bwana Kingo, mi baada ya kupata hizi taarifa za msiba, unajua niliumia sana tena sana. Ukiangalia bi mkubwa, mimi ndo mtu wake wa karibu katika kijiji hiki. Nikaona ngoja ninunue kidaftari hiki, kijiji chetu cha Mwemonge hiki. Kijiji chetu nyewe ni kidogo, Mwemonge, lakini nikaamua acha nizule hivyo hivyo. Watu wenye angalia, hata watu sita hawajafika. Nimepata chochote kitu hapa, ngoja nikupe kidogo kuweze kukimu.
Kinjo. Hivi una akili timamu kweli wewe? Kichwa chako kinafanya kazi wewe? Au masiara ya mtano unakuja kuniletea kwenye shida? Nimeacha vitu vingi vya msingi huko ndani. Nimeacha mambo mengi ya msingi huko ndani ambayo nilikuwa nayafanya. Nahakikisha mamangu namstiri vipi? Nakuja na kusikiliza unaniletea upumbavu. Kinjo. Kuna muda jitahidi akili yako uitumie.
Ina maana kununua daftari, kuchangisha, leo mimi natolewa akili. Da, kweli tenda wema uende zako. Mimi da. Sawa. Tena kula ile yenyewe. Kwani kitu gani? Wewe si hutaki, nenda kula.
Hingo, pole sana ndugu yangu.
Shapoa ndugu yangu, shapoa sana.
Bwana asante. Nimekutana na Messi hapo chini. Huwezi amini ndo kanipatia taarifa za msiba. Nilikuwa sijui chochote kile.
Ni kweli ndugu yangu, toka afariki marehemu mama ni siku ya 5 sasa, inaenda ya 6. Na nisamehe sana, sikuweza kukupa taarifa ya aina yoyote kutokana na mazingira ya msiba jinsi yalivyonikuta, na akili yangu kwa sasa haipo sawa. Kwa hiyo nashukuru madhari umefika.
Vipi ratiba ya mazishi imekaa vipi?
Alfa rafiki yangu, msiba wa mama umekuwa na changamoto kubwa sana. Hivi ninavyokuambia, ndani kuna mtaalamu, yani mganga wa kienyeji, anashughulikia tatizo hili la msiba. Kwa hiyo ninavyokuambia, akili yangu haifanyi kazi yoyote, haina kazi yoyote kwa sasa. Kwa hiyo labda tu nikwambie kitu kimoja. Mazali umefika, nafikiri kuna nuru na njia ambayo itatanda katika moyo wangu na katika macho yangu. Kwa hiyo ni vyema tungeenda kujumuika ili mradi kuhakikisha nini kinachoendelea.
Basi sawa. Nafikiri nilikuwa na kasafari, ila sasa acha nikabadilishe. Sawa. Twende tuone namna kufanya.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika. Sauti.
Mbula mwanangu. Ili ulifanya mwanangu na leo liko sawa? Eh? Ukaona itoshi ukaenda kumsaula mama yako. Ukachukua zile nguo ukaenda kuzizika kabla ndio mwenyewe kuzikwa. Wewe ni wapi? Wewe mtoto wa ajabu sana. Kidawa.
Naam mama.
Unamuelewa shoga yako?
Kiukweli Mbula shoga yangu, ulichokifanya umekosea. Wakubwa wapo, Bi Maua yupo, ungemshirikisha Bi Maua. Siku nyingine rafiki yangu, usirudie tena.
Na nishakwambia tangu mwanzo, lolote linalotokea mimi nipo nitapambana nalo. Lakini la kushangaza kaenda kuamua uamuzi ambao wewe unalinda na kaka yako.
Ni kweli mama, najua nimekosea. Baada ya kuona mwili wa mama unazidi kutoa harufu, ndio maana nikaamua kufanya maamuzi kama hayo. Sikufanya kwa ubaya.
Kidawa.
Naam mama.
Ongea na shoga yako.
Jomba,
Usiku umenyamaza,
hivyo mtaalamu unamuelewa kweli?
bubujika, sauti za watu, kilio,
Mimi namuona anazunguka tu humu ndani, sioni hata anachokifanya.
lakini macho yake ni baridi, anaota
Mjomba, mtaalamu tumuelewe, tusimuelewe, inabidi tumuelewe.
kwa kijiji kiwa haraka, mikono
Nikisema nina maana, tulitoka kwenda kwake kwa sababu ya kumwamini. Si ndio eh? Kwa hiyo nadhani amekuja hapa, ameingia ndani kwa mara ya kwanza, kuna alichohitaji.
umio,
Lakini ameingia tena.
anatafuta.
Tuendelee kumsikilizia.
Mjomba, unaona muda ambao tunaokaa kumsubiri mtaalamu anazunguka tu humu ndani. Natambua kabisa mjomba, aliyekufa ni mama yangu. Mama yangu anateketea, mama yangu anaoza, anatoa harufu. Mjomba, jitihada za kumsubiri mtaalamu ni bora ungesimamia msimamo wako ule ule na kumlazimisha kaka aweze kurudi.
Swala la kaka yako sitaki kulisikia. Sio, unaelewa vizuri eh? Swala la kaka yako sitaki kulisikia. Zungumza mada nyingine mjomba. Huu sio muda wa kulaumiana. Tumemfuata mtaalamu, tumemwamini, sawa eh? Na tuendelee kumwamini. Tulipokwenda tulikuwa tunajua tuna maiti hawa wawili, kwa sababu tunajua mwenyewe hali ya dada yako tulivyokwenda. Tulisi tunamkosa kabisa. Lakini yeye ameweza kufanikiwa mpaka dada yako sasa hivi yuko vile. Kwa tuendelee kumwamini.
Huu sio muda wa kulaumiana mjomba.
Kuna muda tumia ukubwa wako kama cheo. Mamangu anaoza leo siku ya 5. Mtaalamu anakuja tu anazunguka, mimi sioni anachokifanya.
Ndio maana nikamwambia tufanye subira, tumsikilize mtaalamu. Tuangalie mpaka mwisho, ameshindwa, ameweza, atatoa jibu. Naomba tuwe tusiwache wageni peke yao.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati. Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi. Kijiji kinamjua na njaa ya haraka.
Kidao, hivi bado unanichukiaga tu? Na utaacha lini unichukia?
Alfa, nadhani unajua hapa tupo msibani. Hivi una akili kweli wewe? Kingo si rafiki yako?
Lakini mimi naongelea hisia zangu. Najiongelea mimi mwenyewe pia binafsi. Basi naomba acha nielewe. Kidao. Kidao.
Tupo tupo.
Jirani.
Mambo yanazidi kuwa mazito. Na mpaka dakika hii hatujapata uamuzi wowote. Mganga yuko ndani. Majirani washaondoka wote. Jua linazidi kuzama. Tatizo ni nini? Niambie nipate kujua. Tulisevu tufanyeje?
Jirani. Nadhani walioondoka ni majirani, lakini uliyebaki wewe ndio jirani yangu namba moja. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye hili jambo kusema kweli hata mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Kiukweli kabisa nashindwa kushangaa. Nikisema nashindwa kushangaa maana yake mshangao ukizidi sana mpaka nashindwa kushangaa. Kwa hiyo lakini naomba kama nilivyokuambia muda wote kwamba tuendelee kufanya na subira. Kwa sababu huyu tumemwamini na nimemuita hapa. Kwa hiyo tuvumilie. Elewa eh? Tufanye subira. Yote atakayojiri na tuko pamoja.
Sawa, mimi nakusikiliza tuputupu.
Wacha haya wale.